Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele na iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapaka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ligi ya mabingwa barani Afrika imeendelea leo ambapo Simba ilishuka dimbani huko nchini Algeria, lakini awali National Ahli ilishuka huko nchini Kongo dhidi ya AS Vita, ambapo National Ahli iliyokuwa ikiongoza kundi hilo iliweza kuambulia kipigo cha goli 1-0 dhidi ya wenyeji wao AS Vita, goli pekee likifungwa kipindi cha pili na kuweza kuipa pointi tatu muhimu kabisa timu hii ya AS Vita ya nchini Kongo. Hivyo AS Vita kuweza kufikisha jumla ya pointi 7 kwa sababu awali walikuwa wakishika mkia wakiwa na pointi zao 4 tu. Mchezo wa pili ukiwa ni ule wa Simba dhidi ya JS Saoura, na ambapo JS Saoura imefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Goli la kwanza kifungwa kipindi cha kwanza, ikitegemea kuwa Simba katika kipindi cha pili wangerejea na nguvu mpya na kuweza kusawazisha goli hilo, lakini hatimaye JS Saoura mnamo dakika 62 waliweza kupata penati ambayo nayo ilikwamishwa kimiani. Na hivyo hadi mwisho wa mchezo Simba kubakia nyuma kwa magoli 2-0 na kubakia na pointi zake zile 6 ilizokuwa nazo. Hivyo hadi sasa msimamo wa kundi hilo la D unakuwa kama ifuatavyo. JS Saoura anaongoza akiwa na pointi 8, lakini katika magoli ya kufunga na kufungwa akiwa nao 0. Anayefuatia anakuwa ni National Ahli akiwa na pointi 7 na AS Vita akiwa na pointi 7, lakini AS Vita akishika nafasi ya tatu akiwa na pointi 7, lakini tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa kati ya National Ahli na AS Vita ndio inayosababisha wanakuwa na tofauti hiyo. Na Simba Sports Club inashika nafasi ya 4 ikiwa na pointi zake 6 zile zile ambazo hizokuwa nazo wakati ikiwa ikishika nafasi ya pili, na sasa ndio inashika mkia katika kundi hilo la D. Lakini hata hivyo mchezo ujao kati ya AS Vita na Simba Sports Club utakaopigwa jijini Dar es Salaam, Simba itamkosa Jonas Mkude baada ya kupata kadi ya njano nyingine huko nchini Algeria, ambapo sasa mchezo huo ataukosa na kuweza kushindwa kutumikia timu yake katika mchezo huo dhidi ya AS Vita jijini Dar es Salaam kwa ajili ya katika mchezo ambao ni do or die, ambapo Simba endapo itashinda katika mchezo huo itaweza kufikisha pointi 9 na kuweza kuvuka moja kwa moja kwenda katika hatua ya robo finali, kwani bado hadi sasa kundi hilo liko wazi kabisa kwa mtu yoyote kuweza kufuzu, na wengine ambao hata wale ambao wako kule juu kabisa wanaweza kushindwa kuendelea na michuano hiyo, kwa sababu AS Vita anakuja Tanzania na JS Saoura ataenda kucheza Misri dhidi ya wenyeji wao National Ahli, mechi ambapo itakuwa ni ngumu sana kwa sababu National Ahli nao watataka kupata ushindi ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kufuzu. Kumbuke tu kuwa michezo hiyo yote inachezwa kwa wakati mmoja, hivyo hakuna kutegea. Kwa hivyo National Ahli watataka lazima washinde mchezo huo ili waweze kufuzu, na Simba Sports Club nao watataka lazima washinde nyumbani ili waweze kuibuka na nafasi hiyo ya kwenda katika hatua ya robo finali. Kumbuka tu kuwa katika michezo hii au michuano hii kila mmoja anataka kushinda kwake ili aweze kufuzu. Basi tunatakia kila laheri Simba Sports Club hapo Jumamosi iweze kuibuka na ushindi ili iweze kufuzu kwenda katika hatua hiyo ya robo finali, kwani ikiibuka na ushindi itakuwa imefikisha pointi 9 na kuweza kuacha AS Vita na pointi zao 7. Vile vile National Ahli wakiweza kushinda mchezo wao watakuwa wamefikisha pointi 10 na JS Saoura watakuwa wamebakia nyuma. Hivyo timu mbili ambazo zitakuwa nyumbani kwa sasa wana advantage ya kuweza kufuzu kurudi katika hatua hiyo ya robo finali ya michuano hiyo ya CAF Champions League kutoka katika kundi D. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.